Just to wish everyone Eid Mubarak, kul am wa antum bikhair, and kuwatakia tu ya kuwa katika siku kama hizi tuiombeni nchi yetu inshallah, amani, tuombeni umoja, mapenzi, sio kwa sababu tunaingia katika kura, lakini kwa sababu we need that right now, na kuombea nchi yetu na dunia nzima kwa jumla na hili janga la kwamba lilioko.
Nachukua fursa hii mwanzo kutoa mkono wa Eid kwa Waislamu wote na kwa jamii wote wa Kenya, na kufuatia khutba ya Chief Kadhi ambaye aliomba kwa sisi sasa tuungane zaidi na tusaidiane zaidi, manake sote tunajua tuko kwenye very difficult time wakati wa corona. Ndugu zetu wengi hawana makazi, so mwenye uwezo asaidie yule hana uwezo, mwenye nguvu asaidie yule dhaifu, na tuungane pamoja, tukae watu wamoja na tuwe watu wa kuweka usalama na undugu.
Nawatakia Waislamu wote na Wakenya wote kwa jumla Eid Mubarak, kullu am wa antum bil khair. Tuwatakia Wakenya wote sikukuu yenye furaha na baraka. Tuweke siku ya leo, siku ya furaha, sio leo siku ya mizozo. Tunataka tuhubiri amani, tuhubiri umoja wa nchi, kwa sababu tuelekea katika msimu wa kura ambapo watu wanaweza kugawanyika kimirengo, kikabila, kidini haijakuwa, lakini vile vile iko haja sisi kama Wakenya kuwa na umoja, tuweze kulinda nchi yetu na tuweze kulinda umoja wetu. Hiyo ndio jambo muhimu kabisa ambalo tunataka kulizungumzia katika hususan hii siku ya Eid, kwa sababu siku ya Eid ni siku ya furaha, si siku ya kutukanana, si siku ya kujibizana, ni siku ambayo kila mtu atakana afurahi kwa kuwa tumeweza kusherehekea Eid ul-Adha. Na leo pia ni siku ya kuchinja. Kwa hivyo wakati wachinja mnyama itakani wataka kutoa sadaka, wewe tayari wamshambulia mwanasiasa fulani ama mtu fulani. Tunataka tujenge umoja wa nchi yetu, tuhakikishe kwamba Kenya yetu inadumu kwa vizazi vitakavyofuata. Yale masuala ya kadhi mwanamke ni masuala ambayo tutayajadili wakati fulani, lakini kwa leo hatungependa kuingia katika mzozo huo.
Leo ni siku kubwa, leo ni siku ya sote kama ndugu Waislamu tuweze kuwa pamoja, ili katika siku kama hii wale ambao ni wanyonge nao pia waweze kujihisi kama kuna ndugu zetu wa Kiislamu ambao wanaweza kusherehekea kwa pamoja. Kwa hivyo ningelipenda kuwasihi ndugu zetu wote ambao kwamba wanasikiza leo hii waweze kushirikiana pamoja ili sote tuweze kuwa kitu kimoja. Kuna wengi waliosherehekea jana na wengi ambao wamesherehekea leo, lakini tungependa kusema kwamba sote ni Waislamu, sote ni kitu kimoja, na ningelipenda kusema kwamba leo ni siku ya furaha sana. Kwa hivyo kila mmoja akienda nyumbani tuweze kupigana pamoja, na tusisahau wale waliotuacha ambao wameweza kwenda mbele za haki, ili tuweze kwenda maziarani, tuweze kuwapatia mkono wale ambao kwamba ni relatives wetu na familia zetu wote, na Mwenyezi Mungu akipenda sote tuweze kusherehekea kwa pamoja.